Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, kupitia hii social media, mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya Jumuiya ya Wazazi hapa hapa Iringa Manispaa, Iringa, Tanzania. Nipo katika ofisi ya watu wa bajaji hapa hapa katikati ya mji, maeneo ya Miomboni Kitanzini, mahali ambapo wanabajaji walijimobilize na kuwa timu moja. Hapa ndipo ambapo hawa wenyewe wanachukua jukumu la kujiongoza wenyewe kabla serikali ichukua wajibu. Wameona kwamba wajiongoze wenyewe kutatua matatizo yao kabla hawajafikia level ya serikali. Lakini hivi karibuni, siku mbili zilizopita, wenzetu wa chama cha upande wa pili ambao sio wana CCM walipata nafasi ya kuwa na jukwaa la kisiasa kwenye maeneo haya ya stendi ya Miomboni. Nao walizungumza mambo mengi, na mojawapo ya jambo walizungumza kabisa kwamba jeshi la polisi lipo likiwaonea watu wa bajaji. Jeshi la polisi limekuwa likinyanyasa watu wa bajaji. Mimi kama mtu anayedili na mambo ya maadili na mambo ya malezi, nimejipa nafasi ya kutembelea ofisi na kukutana na viongozi na pia kukutana na madereva bajaji waliopo hapa. Nataka kuwauliza, je, jambo hili ambalo limezungumzwa na chama cha upinzani kwamba jeshi la polisi linagombana, linakinzana, linawanyanyasa watu wa bajaji, kwenu ninyi kama viongozi likoje hapa Iringa Manispaa?
Kwanza nataka kumzungumzia kwamba mimi kama kiongozi wa bajaji ndani ya manispaa Iringa mjini, kwa majina naitwa Joshua Kindole. Nataka kupinga vikali hiyo kauli iliyotokea iliyotolewa na watu wa siasa upande wa pili, ambao nataka kusema kwamba wanatafuta nafasi ya kujitwalia watu au kutafuta mtaji kisiasa kwa makosa, kwa sababu wanaposema tuna ugomvi kati ya bajaji na polisi, nataka kusema kwamba wanatugombanisha, kwa sababu ofisi ya bajaji au viongozi wa bajaji tuna jukumu kubwa sana la kusimamia sheria ambazo sheria hizi zilikuwa zimesimamiwa na jeshi la polisi. Lakini baada ya hapo ni kwamba sisi tunalisimamia na tunashirikiana kwa ukamilifu mzuri. Jeshi la polisi linatupa ushirikiano mzuri. Tukienda kwa RPC tunapokelewa na tunatolewa ushirikiano mzuri. Tukienda kwa RTO tunasaidiwa, tunatolewa ushirikiano mzuri. Kwa DTO hali kadhalika na polisi wengine. Kwa hiyo tunasaidiwa kwa sehemu kubwa sana na jeshi la polisi. Kwa hiyo mtu anaposema tuna ugomvi kati ya sisi na bajaji anakosea. Na anachokiongea nafikiri hajafikiria. Hata kama ni siasa, basi angalieni siasa ni jambo gani la kulisema, ndipo mlilete kwa watu. Na sisi tunapoletewa jambo tujue lina ukweli au halina ukweli. Juu ya ugomvi na sisi na polisi nalipinga na halipo katikati yetu.
Shukrani sana. Huyu anayezungumza kwenu ni kiongozi wa bajaji, na hapa tulipo tuko ndani ya ofisi. Lakini tuna mdau mwingine wa bajaji, labda kwa sababu ni kiongozi aseme sasa, mtu ambaye anashughulika na barabara, anakutana na jeshi la polisi mara kwa mara, hali ikoje?
Hali ni shwari.
Yep. Hebu tueleze huo mgogoro unaosema jeshi la polisi lina vita na nyinyi watu wa bajaji hapa manispaa ukoje?
Shwari kabisa. Mimi nasema kwanza jeshi la polisi halina vita kabisa na madereva bajaji. Kwa sababu tumepewa fursa ya kukikamata sisi kama tuna makamanda wa nidhamu hapa ofisi ya bajaji.
Yes.
Kwamba hawa ni viongozi wa bajaji, si ndio?
Ndio.
Tunawateua wenyewe madereva bajaji ambao ukivunja sheria lazima kiongozi wa bajaji akukamate ya kuleta ofisini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jeshi la polisi limetupa kipaumbele hicho, fanyeni kazi wenyewe.
Ndio.
Utasemaje kwamba tuna ugomvi na jeshi la polisi ambalo linasema kwamba bwana, kama mnaweza kujiadhibu wenyewe na mkafuata sheria vizuri, mnajiadhibu wenyewe, kamataneni wenyewe. Utasema kwamba watu tuna beef nao?
Ndio, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Hai kitu ambacho hakipo. Ni kitu ambacho hakipo, na hiyo issue ipo hapa hata leo, hata abiria yote umuulize nani anakamataga bajaji huko, atakwambia ni jeshi la ni ofisi kuu ya bajaji ndio ina makamanda wa nidhamu ndio anashughulika na swala hilo.
Hakiwezekani kabisa. Ndio, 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 ndio.
Umeona? Na swala la manispaa, pengine kuna vijana wachache wachache ambao tunaona wanatusumbuaga akili. Umeelewa? Kuna vijana wachache wachache ambao wanakuwa wanasumbua akili, mara akutishie kwamba bwana ukimkamata naona kama mbona mtu wa kawaida, kamanda wa nidhamu tulimchagua tu sisi wenyewe tunaweza kumudu. Ikafika mara itakiwa manispaa nao wanashughulika vile vile.
Ndio.
Watu wagumu kama hao wanakuwa wanaenda manispaa kule, kwa ukifika utapelekwa kwa kamishna, ukifika utapelekwa kwa mwanasheria. Taratibu zote zinafuata pale ili ufuate sheria kama wanavyofuata wengine. Ndio maana tumeomba sisi tukamatane kwa vijana waelewa, wanaelewa nini tunafanya, wanakamatwa na sio wenyewe makamanda wa nidhamu.
Sawa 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 sawa.
Umeona? Ni sahihi kabisa. Naitwa kwa majina naitwa Isa Nazareth Mslamgunda, dereva bajaji.
Asante sana Mr. Mgunda. Lakini wote mnaona nipo na kiongozi mwingine pia hapa, naye ni mnufaika wa masuala ya bajaji hapa manispaa. Hebu tueleze hawa watu mpaka wanaanza kuwagombanisha ninyi na jeshi la polisi, kwanza wanatafuta nini kwanza?
Yaani hapa nikitaka kuzungumzia kwanza, kwa majina naitwa Musa Mohamed, ni dereva bajaji pia ni kiongozi wa nidhamu. Mimi yani nipo sehemu zote, kwenye uongozi nipo, kwenye udereva nipo. Kwa hiyo machungu ya barabarani nayajua. Kwanza hii ni vita ya kisiasa na ambayo haitakiwi.
Ndio.
Yaani kwamba kama unataka kupata watu tumia namna nyingine, lakini usije ukatumia jeshi la bajaji. Yaani bajaji ni kitu kingine tofauti kabisa.
Ndio.
Alafu unaposema askari tuna vita nao, sisi hatuna vita na askari. Askari polisi yupo kisheria. Anapokuwa kwenye wajibu wa kazi wake tunamwacha awajibike kwenye nini? Kwenye kazi yake. Kwa sababu huwezi ukamkuta trafiki anataka kuisimamisha bajaji sehemu ambayo anajua kabisa hii si sahihi. Huwezi kumzuia. Ni haki yake, pia ni sheria. Huwezi ukaipinga jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi na jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko kimujibu na kisheria. Pale ambapo linahitaji kusimamia sheria zake litasimamia, tunaliruhusu, linasimamia, na pia ni msaada kwetu pia, kwa sababu kuna madereva wengine wapo ambao nahisi nao sasa watakuwa wanatumika huko nje hivyo vitu, kwa sababu wanakuja wanatufanyia vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo sisi akija askari akitusaidia ule upande, tukiona kweli ile kosa linaweza kufanyika afu na akalidhibiti, sisi hatuzuii, tunaacha.
Sawa.
Na kama madereva na pia ni viongozi tunafurahia kiukweli, kwa sababu tunapunguza watu wapuuzi kwenye nini, kwenye tasnia ya bajaji.
Asante. Asante.
Sisi hatutumiki kisiasa, sisi hatutaki kutumika kisiasa na upande mwingine. Sisi tupo kama wafanyabiashara wa kawaida wengine, ila tunaangalia pale ambapo sisi tunafanya nini, tunasaidiwa. Kama sasa hivi tukija kwenye mambo ya program za upatikanaji wa leseni, hao jeshi la polisi ndio wanatufundishia vijana.
Asante sana.
Ukija sijui kwenye watu wanaosema sisi wanatusaidia, au pia wamekuja kuleta msaada, kwa sababu kumfundisha mtu na kumpa leseni bure, umemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, hatuwezi sisi tukapinga.
Sehemu nyingine.
Na sio kwamba amekuja kwa sababu anatengeneza sijui mimi nijulikane sijui CCM ndo nawabeba, hapana, hiyo haipo. Sisi tupo kama wafanyabiashara wengine.
Sawa sawa. Ndugu watazamaji, kama ambavyo umesikia, naona hapa tumeshapata maelezo mafupi, na mimi kama kiongozi kupitia Chama cha Mapinduzi naye dili ya masuala ya maadili na masuala ya nidhamu, nimeona baada ya kusikia jambo hili nijiulize na kuwaona vijana wenyewe, ni kweli kwamba jambo hili ndivyo mnavyofanyiwa na jeshi la polisi? Vijana hao wamekataa kata.
Yes,
Wanasema kama mnatafuta idadi ya wapiga kura, tafuteni staili nyingine, mwaga sera zingine, lakini sio kuwagombanisha watu wa bajaji na jeshi la polisi. Jeshi la polisi tunalipenda, jeshi la polisi tunaliheshimu, na hata juzi tu hapa RPC amezindua mafunzo ya udereva kwa watu wa bajaji. Wamekuja hapo na bajaji zao, hawana leseni. Jeshi la polisi limezindua na halijawazuia kutafuta riziki yao. Wameenda mtaani bado wanatafuta riziki, huku bado wanasoma. Leo ukituambia jeshi la polisi wanagombana na jeshi la polisi, wewe hautendei haki na hautoshi, na hautoshi, na hauwezi kupata kula kwa staili hiyo.
Hata kidogo na uwezi.
Karibu kiongozi.
Na niongezee moja. Kwa jina naitwa Yusufu Alphonse Mvula. Naomba niongezee kitu kimoja. Naomba Mheshimiwa Mneki Iringa asichoke kutusaidia wale ambao wanakuwa na uhitaji, aendelee kuwasaidia kwa sababu akisikiliza maneno ya watu, sisi hatupo tayari kuwasikiliza watu wengine. Afanye kazi kama inavyotakiwa.
Safi.
Safi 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 sana, safi sana. Tunakushukuru sana, tuko pamoja naye.